Yetu ya neno la Mungu kwa ajili ya kuelekea sikukuu yetu ya kanisa, tupate kitu cha kuweza kutusaidia tunapoelekea sikukuu yetu ya kanisa. Na semina hii itaongozwa na kasisi wa mtaa wa Mkomaindo, ndugu yetu, baba yetu wa kiroho. Basi yale yote ambayo Mungu amemtumia kuandaa kwa ajili yetu tuweze kuyashika, aweze kutusaidia katika safari yetu. Sikukuu ni jambo jingine, lakini na mafundisho ni jambo jingine. Unaweza ukaandaa vitu vingi sana kwa ajili ya sikukuu, lakini ukakosa mafundisho, na vitu vile visiwe na faida yoyote katika sikukuu ile. Sasa kanisa tumeandaa mafundisho yaweze kutusaidia kuelekea sikukuu. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri tunaoanza leo tumalize mpaka Jumamosi. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu akikupa neema usikatize semina yako. Kama inashindikana basi Roho atakusaidia, lakini tunaomba wewe ulianza leo umalize mpaka siku ya mwisho. Maana utakavyoanza mpaka utakavyomaliza utakuwa na kitu cha kukusaidia katika safari yako ya imani. Na tutamani kuona kanisa, watu mbalimbali walioalikwa ndani ya kanisa hili na nje ya kanisa wakishiriki mafunzo ya semina hii. Tungeweza kuwa na mkutano wa Injili, lakini semina ni muhimu sana kuliko hata mkutano. Mkutano haukupi mafundisho marefu, lakini semina inakupa mafundisho marefu yatakayokuimarisha, yatakayokufanya uweze kuwa imara katika imani. Basi niombe sana watu wa Mungu mliokuja, Mungu azidi kuwabariki na kuwatia nguvu ili kuweza kuwa wastahivu na wastahimilivu kwa ajili ya mafundisho haya ya siku tatu kuelekea sikukuu yetu siku ya Jumapili.